Alimwona pia na sister. Huyu hapa dada yake ambaye anaitwa Yibuk. Yeye anaitwa Yibuk. Jamaa aliishia.
잠깐만.
Ngoja kidogo. Sasa binti ikabidi amfuate
윤복아!
Yunbuk.
이복이한테 얘기 들었어.
Dada yako aliniambia kwamba mama yako anataka kukuona sana.
님께서 널
Kwa hiyo ikabidi nikuite kwa namna hii hapa.
옆에서 보기 너무 안타까워서.
Anasema sikutaka tu kukaa na kuangalia.
난
예.
Nafahamu kabisa kwamba sio nafasi yangu. Akamwambia ndio.
잘 알지도 못하는 하시고 이리 막무가내로 강요하신다면
Hauna haki ya kufanya hivi, wala hapo hujui chochote kile. Sasa umekurupuka na unalazimisha mimi kama hivi. Anasema sitosikiliza chochote kile ambacho utakachokisema mwalimu. Yaani hatosikia chochote kile kutoka kwa binti.
또 여기까지
Hatumuelewa yani. Sasa tayari umeshakuja mpaka huku.
이왕 왔으니까
Kwa sababu kwa hapa tu ndo kamwone mama.
온 것이지 저 사람
Mimi nilikuja hapa kukuona wewe, sikuja kumuona yule mwanamke.
더 이상은 제 일에 상관하
Tafadhali usiingilie tena mambo yangu, tena mambo ya kifamilia.
이만 가보겠습니다.
Mimi naishia zangu sasa.
봐.
Yunbuk. Jamaa hataki do.
언제까지 그렇게 벽치고 살 건데?
Sasa ni kwa muda gani wapo watakuwa namna hii? Kwamba atafanya hivi mpaka lini?
계속 그렇게 마음 꾹 닫고 널 아무도 못 들어오게 하면서 평생 살 거야?
Ama hichi kiburi. Anasema kwamba utafanya hivi kwenye maisha yako yote, bila kumsemea mtu.
걱정하고 하는 게
Kwamba ni rahisi kiasi hicho? Jamaa anasema ndio. Hivi kwamba ni rahisi kiasi hicho kuwapuuzia wale ambao wanakupenda wewe?
진짜잖아. 힘들더라도 같이
Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi peke yake.
이해하려고
Hata kama unapitia kipindi kigumu, lazima uelewe na lazima pia usamehe.
애써도 함께 살아가는 게 아니야?
Anasema kuishi pamoja ndo kama hivyo, kuna mengi makubwa, kuna kukoseana.
즐겁다. 저도
Kikubwa ni kuishi pamoja kwa furaha.
아니
Jamaa anasema hapana,
착각하고 싶었습니다.
kwamba alitegemea kwamba ni hivyo, lakini kumbe tofauti.
그것이 다가 아닙니다.
Anasema kwangu mimi hapa hicho sio kila kitu,
할 것, 그리고 흔들리지 말아야
kwamba kuna vitu ambavyo navihitaji kuvilinda, sawa eh?
함께하는 즐거움에 속아
Na nafanya yote ili kutokuyumbisha moyo wangu ama moyo wake ni kwamba usilegee.
순 없습니다. 내 소원을 들어드렸으니
Anasema tayari nimeshatimiza yale ambayo uliniomba, kwa hiyo tafadhali kwa sasa naomba niache peke yangu.
두십시오.
Mwamba alisema hivyo kwamba binti muache, alishamwaga da balaa. Wakati mama huyu hapa anauangalia mti hapa, ni mti ambao upo kivyake vyake. Dada alimshuhudia ndugu yake akiwa anaondoka.
어머니,
Mama anakumbuka
어디 가십니까?
siku ambayo alimwacha kijana wake, alimuuliza mama, kuna sehemu ambapo naenda?
뷰,
Basi nichukue tunda yote. Yule mama alimwongopea tena, akamwambia kwamba hesabu moja, ahesabu moja mpaka 100.
오, 아호.
Kwa akajihesabia zake maskini Mungu 1 mpaka 100. Lakini mama hakuwahi kurudi. Mama anajua kabisa kwamba alimkosea mwanawe, alimwacha mwanawe. Da, mama alizidiwa ghafla, alianguka sehemu.
엄마! 엄마!
Mama,
편해? 너 걱정하고 너 사랑을 외면하는 게
kama ni rahisi ha? Kwamba ni rahisi kuwapuuzia wale ambao wanakupenda na kukofia wewe, Jamaa hataki kuelewa.
아무래도 마음의 준비를 하셔야 될 것.
Nasema kwamba jamani, inabidi sasa mjiandae kwa lolote lile. Na kwamba wajiandae, maana ni kwamba mama anaweza akawa kupona ama kufa. Wajiandae kwa lolote lile. Hali ni tete. Shapata taarifa na daktari kwamba wajiandae. Halo. Sasa tuje pana pili kwenye kijiji cha Pa. Mwanamke amekuja ambaye anaitwa Kamel, alikaribishwa na akasema kwamba hapa anasema ambapo atakuwa akiishi. Lakini ameleta mizigo mingi sana.
미리 말을 해주지.
Sasa ungeniambia kwamba nyumba hapa kwamba ni ndogo. Anasema sasa ndio siku yako ya kwanza, basi pia nimekuandalia hapa viazi, kuna viazi hapa.
몇 개 쪼아서 장하셔. 이 안에 아궁이랑 가마 말고 밥 잘해 드셔요.
Utakula kama ukisikia njaa. Lakini pia aliambia kwamba anaweza basi akanunua jiko. Jiko, lakini pia majiko ya kuni hapo hapa.
는 어디 있어요?
Akaulizia kwamba ni siku gani hapa lipo karibu.
막거리는 저쪽 방향만 걸어가면
Akamwambia tembea, tembea mpaka kule mbele kwamba utakuta basi sehemu tu ambayo imechangamka.
하시고요.
Ukifika huko ni kwamba utanunua chochote utakachokitaka.
저쪽 뻐꾸기가 우는 방향으로 한 십경만 걸어오셔요. 제가 있는 우림고택이 거기 있으니까.
Alimpatia maelekezo
뻐꾸기? 지금 이 소리요?
이건 부엉이고요.
kwamba huku hivi kuna vitu vingi sana.
아무튼 여기 살면서 사람들 마음만 열면 된다는 걸
Anasema kwanza kabisa natakiwa nifanye kitu kimoja, kwamba nifungue moyo ya watu ambao wanaishi hapa. Anasema ndio, lakini kuishi hapa itakuwa rahisi, la fighting, kwamba bahati njema kwamba yuko hapa kuwashawishi watu. Kama ikitokea nusu ya wanakijiji wamesupport wazo lake wakamkubalia kwamba afanye hilo tamasha hapa, basi mzee kwamba atapitisha. Mzee yule ambaye ni mwana ama ni kiongozi katika hichi kijiji ambapo ni babu yake na yule ambaye anaitwa Yuniboko.
해볼까?
Mama anasema hapo ni mzuri sana, hali ni fresh kabisa kama katemeteme.
글쎄요. 저는 주민들이 빠 선생님한테 적응을 할지가 더 걱정입니다.
Sasa baadaye huyu hapa alileta ripoti. Sasa madam muite Kamele. Watu huku bana wana utamaduni wao na hata mavazi yao. Huyo mwanamke hapa amevaa kiajabu kweli kweli. Sasa akaona sio mbaya kwamba atafute kwa sehemu ya maeneo ambapo wanauzauza vitu. Sasa acha watu waanze kushangaa, bwana wana kijiji kwamba ukavaa mavazi gani? Hawajazoea mambo. Hii mambo iko upande wa pili katika eneo lile jingine la watalii, ama sema ambapo basi watalii ni kwamba wanakuja. Unaona bana watalii. Sasa alifika hapa akakuta kumeandikwa kwamba chai, kwamba hapa wanauza chai. Lakini sio chai tu na vitu vingine vingine. Watu wako busy. Da, kila mmoja alimshangaa sana. Hapa sasa ni mgawani. Kila mtu macho kule kwake. Sasa kaja mhudumu, mwanamke huyu hapa.
뭐요?
Ungependa nini?
없어요?
Una kahawa?
예, 있는데요.
Oh, kahawa. Kahawa zipo. Kahawa hapa inaitwa Gabae. Iko wapi?
거기 적혀 있지 않소?
Akaambia hapo imeandikwa Gabae.
참나, 눈깔이 삐었나.
Kama macho yako mabovu au?
뭐 아무튼 커피 한 잔 주세요.
Anasema nilete kahawa.
우유 듬뿍 얹은 카푸치노로.
Nichanganye pia na cappuccino. Kapu nini?
카푸치노.
Cappuccino.
아, 카푸치노 없으세요?
Ah, labda mnaweza msio na cappuccino, basi nitapata tu hiyo kahawa.
그 가베보다는 녹차 맛집인데.
Anasema sehemu hapa inajulikana kwa ajili, yani inajulikana kwa kutengeneza chai ya kijani ambayo ni nokcha, ambayo ndio sasa ndio inaitwa chai nokcha, yani chai ya kijani. Anasema sipendi chai ya kijani.
마음을 열 때 비로소 일이.
Anakumbuka mzee alimwambia kwamba lazima awashawishi wanakijiji wamkubali. Sasa akianza kupondea ikabidi akubali tu kwamba lete hiyo chai, chai ya kijani ambapo ndo chai ya majani yani.
Tayari imeshachujwa fresh. Chai ya kijani ndo chai ya majani.
없어.
Hata kama ni mbaya na yeye inabidi aseme tamu. Hata kama ni mbaya. Kumbuka lengo lake basi ni kwamba anatakiwa awashawishi wanakijiji.
왜요?
차가운 우유랑 뚜껑 있는 병 하나만 주실래요? 설탕도 조금만 주세요. 숟가락도요.
Naona akaagiza pia na maua, maziwa. Kaagiza maziwa. Kachanganya changanya hapo. Aha. Hapa safi kabisa, hapa amesikia. Anasema ndio wenyewe ndio. Lakini ghafla alihisi kitu.
아이, 왜 이러세요?
Walimtimua.
뭘 욕되겠다는 건데?
Sasa nini ambacho mnafanya? Je, nimewakwaza? Kama ondoka bana. Da. Walimfukuza sasa kwamba atoke.
어디 갔어?
Kwamba hana hata maadili huyu. Ishia.
응? 왜 이거? 아이고, 엄마야, 엄마야!
Wameshindwa bana kumvumilia.
아이고, 정말 별꼴이야. 응?
Hajavaa kiajabu. Ila sasa shida ni kwamba wanakijiji hawa wana tamaduni zao fulani fulani. Unaona? Mzee amekubali kwamba mwanamke yule pale afanye show.
제겐
Lakini alimpatia sharti kwamba lazima pia na wanakijiji pia basi wakubali ama wapitishe.
말해 속아.
Kwa hiyo sasa ana kazi kule kule na bado hapo hajaanza kuwashawishi na tayari ndo kama hivyo tayari ameshaanza kumletea noma ya hatari eneo. Sasa baada binti imerudi da. Lakini akikumbuka maneno ya jamaa alivyomwambia kwamba muache na nini. Binti alipiga hivyo hivyo simu. Lakini simu inaita tu wala jamaa hakupokea simu ya binti huyu. Wakati mwamba inaonekana kama anapasha na mazingira sawa kule mjini, huku ni kijijini, katika kijiji ambacho nakiita Sangsani.
언제까지 그렇게 벽치고 살 건데?
Sasa ni kwa muda gani utafanya namna hii hapa?
문 꾹 닫고 사람 아무도 못 들어오게 하면서 평생 살 거야?
Utakuwa mbishi namna hii, ha? Kwamba utaendelea kuwatenga watu ambao wanakupenda. Jamaa anaona hakuna mtu anayempenda. Kama angekuwa anapendwa kweli, basi labda mama asingemtoroka kipindi kile. Babu alishuhudia. Babu huyu ambaye ni kiongozi katika hichi kijiji aligundua kwamba mjukuu wake da ana mawazo sana. Na huyu ni kiongozi mtarajiwa katika hichi kijiji, kwamba mzee siku akitoka madarakani yeye ndo ambaye atakirithi mikoba kusimamia hichi kijiji heno. Simu aliacha nje. Simu aliacha, yani yeye alikuwa nje alafu simu alikuwa ameacha ndani. Sorry, simu alikuwa ameacha ndani.
엄마가 곧 돌아.
Na anakumbuka message ambayo alikuwa amepata mchana, alituma message mchana, kumbe alipuuzia tu. Sasa anaikumbuka ile message ya mchana. Sasa ni jioni kwamba mama kafariki. Mama kafariki ase.
님, 기침하셨어요?
Bosi mdogo umeamka sasa?
도련님.
Bosi mdogo.
응?
Lakini mwamba yupo, kumbe aliondoka asubuhi asubuhi. Na sasa amefika mjini. Amewahi. Ile message bana, kumbe alisoma kimawenge. Ile message ilikuwa ikisema hivi kwamba anasema kama mama atafariki muda si mrefu. Alituma ile message na dada yake kwamba mama atafariki muda si mrefu kwa sababu hali ya mama ni mbaya. Ila sio kwamba eti mama kufa, hapana. Mama bado hajafa. Lakini madaktari tayari wameshaona kwamba kwa bahati mbaya mwanamke hawezi kutoboa kwa muda mrefu.
Kwa jamaa alikuja baada ya message ya sister kwamba huenda mama akapoteza maisha muda si mrefu.
찾아갈 때마다 번번이 피하시더니 이번엔
Anasema kipindi kile ulikuwa ukinikwepa wakati ambapo nilikuwa nakuhitaji. Na sasa utaendelea kunikwepa namna hii.
묻고 싶은 것이 있어 왔습니다.
Nimekuja hapa kukuuliza kitu kwamba kwa nini
왜 저를 버리셨습니까?
ulinitelekeza mimi? Kwa nini mimi hapo ulinitelekeza?
제가 얼마나 기다렸는지 아십니까?
Hivi unajua ni kwa namna gani nilivyokusubiria sana wewe?
또 기다렸습니다.
Nilikusubiri kila siku, yani bila kuchoka,
그래도 오지 않더니
lakini bado hata ukuja hata kunitafuta mimi.
이런 모습으로
Na sasa unakuja kuonekana katika hali kama hii.
어머니를 용서할 수 없습니다.
Mimi siwezi kukusamehe mama, na ndo maana
저는 제가 어머니를 버리고 가겠습니다.
hata mimi nakutelekeza wewe kama ulivyonitelekeza mimi. Kwamba hayupo tayari kumsamehe mama. Kwa hiyo naye pia ni kwamba anamtelekeza, ni kwamba anaondoka wala ajali. Halo. Ajali aliamua kuishia mtaalam.